Karibu tena katika somo lengu lingine la leo. Uombe ushare, usubscribe na ucomment kwa vile ambavyo umeguswa na somo la leo. Karibu katika somo la leo. Somo la leo nataka nizungumzie juu ya roho ya ubora. I want to talk about the spirit, roho ya ubora, roho ya ubora, roho ya ubora. Sasa unaposoma Biblia katika ile kitabu cha Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, Biblia inazungumza kwa habari ya mtu mmoja. Labda tusome kidogo. Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi ya ustadi, ili abuni kazi ya ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Sikia, wakati wa Agano la Kale Mungu alipokuwa anataka kujenga, Mungu alipokuwa anamwagiza Musa ajenge mahali hema la kukutania, hema hili lilitakiwa lijengwe katika ubora wa thamani ya hali ya juu sana. Sasa katika kuangalia ilikuwa inaonekana nani sasa ambaye anaweza kujenga katika ubora ule ambao Mungu ameona, katika viwango vile ambavyo Mungu anataka hema hili liwe. Ndipo alipoweza kuangalia akasema, sikia Musa, usijisumbue kutafuta mtu, nimemweka mtu ambaye anaitwa Bezaleli. Huyu atakuwa nitamjaza. Biblia inasema nami nimemjaza roho ya Mungu. Come on. Biblia inasema naye nimemjaza roho ya Mungu katika hekima, sema hekima, na maarifa, sema maarifa, na ujuzi. Haleluya, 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 haleluya. Leo nimekuambia nataka nizungumze kwa habari ya roho ya ubora. Katika majira kama haya watu wengi wanataka kufanikiwa. Katika majira kama haya inawezekana hata wewe unanisikiliza, unatamani kile unachokifanya kifike mbali, watu wakifahamu, ufanikiwe kwenye kile unachokifanya, lakini pia uone watu wengi wana follow it, watu wengi wanakufollow, watu wengi wana appreciate ile kazi unafanya, watu wengi wanafikiwa na huduma, watu wengi wanafikiwa na bidhaa yako, watu wengi wanafikiwa na project yako, watu wengi wanafikiwa na hayo maono yako ambayo uko nayo. Lakini nataka nikwambie kuna vitu vitatu vya msingi sana ili kuhakikisha ya kwamba au ili kuwa na uhakika kwamba ufike hapo na katika hiyo ndoto unaiona, au kufika hapo katika hilo kusudi ambalo unataka liwe lipatikane kutoka katika project yako. Kuna mambo matatu ya msingi sana. Usipokuwa nayo hayo, hakika ni ngumu sana, zaidi ya sana, na actually tuseme tu haiwezekani kufika kwenye hizo level ambavyo unatamani kufika. Sasa haya mambo matatu ni hekima ambayo ni muhimu kuwa nayo katika kile unachokifanya au katika yale maono yako. Kuna vitu hivyo vitatu vya msingi kuwa navyo. Kitu cha kwanza ni hekima, kitu cha pili ni ufahamu, kitu cha tatu ni maarifa. Hivi ni vitu vya msingi sana kuwa navyo katika kuhakikisha unaifikia dunia au katika kuhakikisha kwamba maono yako yanaeleweka, lakini pia yanafika mbali, au hiyo project yako au hiyo bidhaa yako au hiyo biashara yako inapanuka na kuongezeka. Hivi ni vitu vya msingi sana. Hivi ni vitu vya msingi sana. Ndio Biblia inasema kuna mtu nimemwachilia roho. Sasa kitu cha kwanza ni muhimu na ni lazima kwanza uwe na mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu roho wa ubora asili yake ni Mungu mwenyewe. Katika uumbaji wa Mungu hakuna kitu ambacho alikiumba ni useless. Kila alichokiumba Mungu kilikuwa kina namna yake ya ubora. Si unanielewa vizuri? Na sasa lazima kwanza uwe na mahusiano mazuri, kwa sababu akili njema, ufahamu mwema, hekima iliyo bora na sahihi huwa inatokana na Mungu mwenyewe. Ukisoma Mithali 1:7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Sijui unanielewa? Kumcha Bwana kwanza ndio kinakuwa it is a source for you to success.
Kumcha Bwana inakuwa ni chanzo chako cha kufikisha maono yako sehemu unakotaka kwenda. Kumcha Bwana kunakuwa ni chanzo chako cha wewe kufika mbali kwenye biashara yako. Kumcha Bwana, adui zako watapona wigo katika biashara zako. Ni kwa sababu gani? Kwanza, the first one, umefuata kumcha Bwana. Na Bwana anasema, Biblia inasema kwamba Bwana asipolinda mji akeshaye akifanya kazi bure. Sikia, unapomcha Mungu unaruhusu neema, roho ya ubora ianze kutembea hapo. Na inapokuja roho ya ubora inakuja na package ya vitu vitatu. Inakuja hekima, maarifa na ufahamu. Sasa kwanza kabisa unataka kumcha Bwana. Sasa kazi ya vitu hivi vitatu vya hekima, maarifa na ufahamu, tuanze na nitazungumzia kwanza hekima. Kazi yake nini? Kwa nini nakwambia biashara, kazi, maono ulionayo unahitaji hivi vitu vitatu, au unahitaji roho ya ubora. Sasa roho ya ubora nikwambia ina package tatu. Hamna roho ya ubora pasipo hekima, maarifa, ufahamu. Sasa kazi, nianze kutaja kazi moja moja za hii maarifa, hekima, ufahamu. Okay, sasa kazi ya hekima ukisoma pale Mambo ya Nyakati 1:10 unaona inasema, basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi. Sasa Suleiman alikuwa anasema hivi, Solomon alikuwa anasema haya maneno wakati anapotaka kushika nafasi ya baba yake ufalme. Akasema mimi ninaomba. Akaambiwa na Mungu kwamba omba chochote nikupatie. Sasa badala ya kuomba magari, badala ya kuomba majumba, badala ya kuomba cheo, badala ya kuomba chochote kile, first one akasema mimi Bwana nipatie roho ya hekima, nipatie hekima na maarifa. Oh, come on. Sijui unanielewa kile ninachosema. Suleimani anaomba hekima. Jifikiria mtu anaenda kukaa kwenye position ambacho neno yake linakuwa ni sheria, kwamba atakachokisema ndo kinapitishwa. Huenda labda watu wengine angekuwa mtu mwingine angesema, mimi hapo ninachotaka tu unijalie kuwa na mabavu zaidi hapo, niwe natishika, niwe na watu wananiogopa zaidi, niwe ufalme wangu ni mkali. Lakini Suleimani hakuomba hiyo. Wao wangeomba basi Bwana nizidishie mahera, no, au nizidishie mafaransi, nizidishie watumwa hapa. Lakini Suleiman hakuomba hiyo. Suleiman akasema Bwana nipe hekima na maarifa. Kwa nini anaomba hekima na maarifa? Kwa nini anaomba hekima na maarifa? Kwa sababu gani anaomba hekima na maarifa? Kwa sababu kumbuka kwamba hekima inatia ndani uwezo wa kutumia ujuzi kwa mafanikio. Sasa Suleiman alijua katika hekima kuna majibu. Sasa nini maana ya hekima? Nini maana ya hekima? Maana ya hekima ni kukumbuka, hekima inatia uwezo wa kutumia ujuzi kwa mafanikio, au hekima huwa ina uwezo ya kufumbua majibu wakati sehemu hakuna majibu. Hekima ina uwezo kufumbua, inaweza kuleta matokeo sehemu ambako palionekana hakuna matokeo. Watu wenye hekima wanapokuwa wanakaa mahali fulani, kama kunakuwa na machangamoto ambazo wengi wamezishindwa, wenye hekima wanaweza kutatua, kwa sababu ndani ya hekima imebeba maarifa, ndani ya hekima imebeba ufahamu. Mtu mwenye hekima anakuwa na package ya hivyo vitu viwili ndani yake pia, ni kwamba ana ufahamu na maarifa. Kwa maana hiyo ana uwezo kupatikanisha majibu kwenye kila engo ambayo yanakuwa. Kwa hiyo kwenye hicho kitu unachofanya, kwa nini nimekwambia uwe na roho, ili uwe na roho ya ubora uwe na hivi vitu vitatu? Kwa sababu unapokuwa na hekima, maana yake uwezo wa kupatikana matatizo, kuleta majibu kwenye matatizo uko mkubwa zaidi kama unayo hiyo hekima, kwa sababu ndiyo tafsiri ya hekima. Watu wengi wanasema wanajua katika mtu anaposema bwana yule mtu ana hekima sana, utaona wanafikiri kuwa na hekima ni hali ya mtu kutembea akionekana kama mnyonge, akionekana kama mtu mwenye star fulani hivi, yani akionekana mtu kama mwenye hali ya unyonge unyonge hivi, yani mwenye hali ambayo hataki kujichangamana au no, sio hivyo. Hekima ni solution, hekima ni majibu, hekima ni kuleta upenyo sehemu palikokosa upenyo. Hiyo ndo inaitwa hekima. Hiyo ndo hekima iliyotoka juu. Hiyo ndo hekima ya Mungu. Sehemu ambako hakuna majibu, yenyewe inaleta majibu, na ninaomba kwa jina la Yesu ukawe nayo hiyo. Sasa unapokuwa kwenye biashara yako, maana unapokuwa na hekima utajua na kuelewa nini cha kufanya kwa majira hayo. Kwa hiyo kazi ya maarifa kwa mtu, kazi ya maarifa kwa mtu. Sasa neno hili la maarifa lina asili ya Kiarabu. Ina asili ya Kiarabu kule.
Ni njia inatumiwa kujitoa katika shida ama kuweza kupata kitu kwa kutumia elimu au ujuzi. Ujuzi huo unaweza ukawa kuzaliwa nao au ukatokana na mang'amuzi ya maisha yakiwa pamoja na kusoma, kusikia au kutenda. Sasa umeona tunaposema maarifa ni uwezo wa kupata, kama unaweza kwenda shuleni ukapata hayo maarifa. Kwa hiyo maarifa ni uwezo wa kujifunza, kujifunza vitu na kupata. Unaweza kawa hujui lakini ukaenda ukajifunza na ukawa nayo. Kwa hiyo sasa hata kwenye hiyo business, kwa nini tunasema uwe na hekima, maarifa, ufahamu? Ni kwamba ukiwa na hekima na maarifa, maanake maarifa yataisaidia hekima katika kuleta nini? Utatuzi. Katika kuleta nini? Utatuzi. Sasa kukikosekana kwa maarifa, uharibifu huwa unatokea. Ukisoma pale Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Sasa unaona, kumbe kukosa maarifa kunaweza kusababisha changamoto. Maana yake nimekwambia maarifa ni hali ya kujifunza, wakati wengine labda kwa kimaisha, uzoefu wa kimaisha ule kupitia changamoto na nini, ukawa umejifunza au kwenda shuleni. Kwa ni hali ambayo mtu huwa anajifunza, huwa anang'amua, anajifunza, alafu tena anayatumia kwenye maisha. Hiyo ndio inaitwa ni nini? Maarifa. Sasa unapotumia maarifa ili uwe na UBORA, ni muhimu mno pia kuwa na maarifa katika hiyo kitu pia unafanya. Sasa ni muhimu sana kama ni mfanyabiashara uwe na maarifa na biashara. Pasipo hivyo maana yake utashindwa kuendesha hiyo biashara kuipeleka katika viwango. Na nikwambia hata matajiri unaoona wote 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 karibia Afrika na dunia kwa ujumla, walipokuwa wanataka kufika kiwango vya juu sana kwenye utajiri wao, walienda kuanza darasani na kujifunza, au walikaa chini ya watu wakajifunza, wakapata maarifa. Sasa ukishatiwa maarifa, maarifa ni kama taa wakati umekaa, yani taa ndani ya giza. Maarifa huwa yanaweka nuru ndani ya mtu kuelewa na kufahamu kwamba okay, hiki chumba kumbe kina vyumba kadhaa. Kama kuna giza huwezi kujua kama hapa kuna moto, kama kuna giza huwezi kujua pale kuna shimo. Lakini unapokuwa na maarifa, maana yake unapokuwa na taa, maana yake utajua kwamba mlango uko pale, natokea pale. Lakini la sivyo unaweza kawa mlango uko kwenye hiyo chumba, lakini ukazunguka chumba chote ukitafuta mlango na usione. Ni kwa nini? Kwa sababu uko kwenye giza. Kwa hiyo maarifa ni kama taa ndani ya mtu. Kwa hiyo kwa nini nasema roho UBORA na kupatana na maarifa pia? Ni kwa sababu utakapojifunza maana yake utawasha, maana yake utapoanzisha biashara au kampuni au utakapoanzisha huduma, maana yake ule roho wa maarifa, maana yake utakapojifunza ile, maana yake yale maarifa atakuangazia, okay, kwenye biashara yangu sitakiwi hiki hiki hiki, kwenye huduma sitakiwi kufanya uzinzi, usherati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapojifunza hayo maarifa, maana yake atakufanya wewe ufanyaje, ufike mbali. Sasa kumbuka kwamba Mungu pia ni wa maarifa. Sasa sisi kama wana wa ufalme au wewe kama mtu wa Mungu, maanake ni lazima uwe na maarifa, kwa sababu baba yetu sisi ni asili ya Mungu. Baba yetu mwenyewe ni Mungu wa maarifa. Ukisoma Samueli wa kwanza 2:3 inasema msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitokee vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Sasa Biblia inazungumza kwamba Mungu ni Mungu wa maarifa. Kwa hiyo na sisi pia ni muhimu kuwa na maarifa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa maarifa. Kwa hiyo na sisi wana wa Mungu, au si wewe unanisikiliza, ni muhimu kupata maarifa kwa kile kitu unachokifanya ili ufike mbali. Sasa jambo la tatu na la mwisho ni ufahamu. Ni ufahamu. Nilikwambia roho UBORA inaambatana na hekima, maarifa, ufahamu. Sasa kwa nini ufahamu ni muhimu? Ufahamu ni zana inayorejea kujua na kuelewa jambo kwa usahihi na kuweza kulielezea kwa usahihi bila kupoteza maana yake ya msingi. Sasa ufahamu kama nilivyosema hapa ni zana inayorejea kujua au kuelewa jambo kwa usahihi sana na kuweza kulielezea kwa usahihi bila kupoteza. Sasa ufahamu ni kitu cha msingi sana. Yaani ufahamu ni kitu cha msingi sana. Hebu tusome pale Mithali 4:7. Inasema bora hekima, basi jipatie hekima, jipatie hekima, jipatie hekima, jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa mapato yako yote jipatie nini? Jipatie ufahamu. Narudia tena, kwa mapato yako yote jipatie nini? Jipatie ufahamu. Sasa unapokuwa na ufahamu mwema au ufahamu mzuri, utakupa wewe chance ya kuchallenge vitu, itakupa wewe chance ya kufikiri zaidi, kwa nini imedondoka. Sasa watu wenye ufahamu mdogo Huwa wakipitia changamoto au huwa wakidondoka kibiashara au wakifukuzwa kazini, ufahamu wao kwa sababu ni mdogo, mara nyingi wanaenda wanaweza kajinyonga. Lakini watu wenye ufahamu mkubwa, maanake wanapopitia changamoto huwa wanaweza kujaji kwa nini nimepitia kwenye hii hali na kupata solution ya kile kilichowaingiza pale na kupata jibu kwamba natakiwa sasa niende wapi. Sasa ufahamu hauji pasipokuwa na hekima. Ufahamu hauji pasipokuwa na maarifa. Sasa ufahamu unakuja tu pale unapokuwa na hekima, unakuwa na maarifa, ufahamu automatically huwa unakuja ndani ya mtu. Kwa hiyo ni muhimu kufanyaje kupata ufahamu kwa namna yoyote ile. Ufahamu lazima uwe nao. Yaani ufahamu ni kitu cha msingi sana. Kwa sababu hii pia ndio inaeleza, kwa sababu ufahamu pia ndio unagundua hata vitu. Unanielewa? Ufahamu unagundua vitu. Sasa ukisoma pale Mithali 10:13 nasema hekima hupatikana midomoni mwa mwenye ufahamu, bali fimbo hufaa kwa mgongo wake asiye na ufahamu. I say ni muhimu sana kuwa na ufahamu. Yaani ufahamu wako lazima uwe vizuri, la si hivi utakuwa unapitia kwenye nyakati ngumu tu, kwenye umaskini tu, kwenye hali hizo zote changamoto, miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo twini ufahamu wako kuelewa. Unajua kuna watu wanaweza kaenda wakawa wanajifunza au wakapitia vyuo, lakini ufahamu wao tu bado umefunga. Ndio maana actually tunao wasomi wengi Afrika, lakini unakuta changes ni ndogo sana ukilinganisha na mabara mengine. Hali ya uvumbuzi imekuwa ni ndogo. Sasa hii pia inategemea hali ya ufahamu wa watu. Umeona? Sasa kama ufahamu wako wewe umekaa katika kupewa, usitegemee kupata changes. Ufahamu wako umetegemea katika watu kukutengenezea wewe majibu. Na actually nimekuambia tafsiri ya hekima ni kutatua matatizo, si ndio? Ni kutatua matatizo. Sasa ufahamu unapoambatana na hekima, matokeo manake yanakuwa ni makubwa. Ndio maana Mungu atusaidie wewe unanisikiliza, ufahamu wako utiwe nuru. Ufahamu wako utiwe nuru kwa jina la Yesu. Lakini pia ni maombi yangu Afrika kuwe na ufahamu wa ajili ya juu. Haiwezekani kila siku tuagize magari kutoka Japan na China. Ya maana kwamba Mungu hajaweka roho ya UBORA ndani yetu. Hili ni swali pia la kujiuliza rafiki yangu, ni kwamba je, Afrika tuna roho ya UBORA? Afrika tuna roho wa Mungu? Afrika uso roho wa Mungu ndo analeta source ya hivi vitu. Haiwezekani. Leo tunao Wakristo wengi ambao wako kwenye changamoto nyingi na bado hawawezi kuzitatua. Wameendelea kukaa kwenye hizo changamoto miaka nenda miaka rudi, lakini bado unakuta hali ya umaskini umekuwa ukitupiga sana. Ni why? Ni why? Ni kwa sababu bado hatujaruhusu roho wa hekima, roho wa maarifa, roho wa ufahamu kufanya kazi ndani yetu. Leo ninaomba maombi haya kwa jina la Yesu. Mungu akakupatia ufahamu, Mungu akakupatia maarifa, Mungu akakupatia hekima, ujue namna kuingia na kutoka, ujue ya kushughulikia matatizo yako, ujue namna ambavyo unaweza ukachange jamii yako yenye mtazamo duni ukailetea mtazamo chanya. Sikia, hata unaona magari hapo, kuna mtu tu alikaa kawaza. Hata unaona haya mandege, kuna mtu alikaa kawaza. Lakini sasa kwa nini Afrika tukai na kuwaza? Kwa nini wewe ukai na kuwaza? Kwa nini Mungu asiweke roho ya UBORA kwako? Ninakuombea uwe na roho ya UBORA kwa jina la Yesu. Nasema tena, uwe na roho ya UBORA kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie kuwa na roho ya UBORA. Mungu akusaidie akupe hekima, maarifa, ufahamu. Ninaamini kwa somo hili kuna namna Mungu amebadilisha ufahamu wako. Kuna namna Mungu amebadilisha kiwango chako cha uelewa. Kwa jina la Yesu kaanze kufikiri vizuri. Kwa jina la Yesu kaanze kufikiri vizuri. In name of Jesus. Okay, nipende kukaribisha kuendelea kufollow, kucomment na kushare zaidi masomo haya kwa ajili ya watu wengine zaidi wafikiwe na ujumbe huu. Okay, niseme bila shaka umebarikiwa juu ya somo hili la leo la roho wa UBORA. Nafikiri umebarikiwa sana na mimi ninajua iko changes imetokea kwako kupitia somo hili. Kama umebarikiwa naomba uni comment hapo na useme nimebarikiwa na hili somo na Mungu akubariki sana. Okay, usisahau kama nilivyokuambia kushare, kucomment na kulike hapo na Mungu akubariki. Na pia kama uko na changamoto unapitia ya aina yoyote ile na umekosa solution, umekosa majibu, huenda mambo ya changamoto ya uzazi, huenda mambo ya uchumi, mambo whatever it is, tafadhali wasiliana nami, Roho wa UBORA yu juu yangu, atashughulika na matatizo yako kwa jina la Yesu. Mungu akubariki, tukutane katika nyakati zijazo. Amen.